Sasa kwa heshima kubwa natamka kuwa jengo la makao makuu ya chuo cha mafunzo hapa Kilimani Zanzibar nimelifungua rasmi. Lakini sasa nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na timu yao yote. Nimekuwa nikisema sana na leo hapa naomba mniruhusu niseme. Uongozi, nafasi hizi ambazo tumepewa lazima tufike pahala tuache alama tukiondoka. Haitapendeza waziri unaondoka baadaye watu wanakusahau haraka. Utakuwa uko hai lakini watu wanasahau kabisa, hakuna kitu ambacho kimefanyika. Nataka nikiri, mimi nimekuwa mdau mkubwa sana wa kutembelea miradi yote ya serikali, lakini pia nimekuwa mdau mkubwa sana wa kutembelea miradi ya Ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum. Wizara hii kwa kweli, Katibu Mkuu, Mheshimiwa Waziri na timu yenu mnaniridhisha sana kwa namna mnavyosimama kwenye utekelezaji wa miradi.
Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kwa hakika ukiwa msaidizi namba moja wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wajibu wako ni kuzisaidia wizara zote. Lakini mimi kama kiongozi mkuu wa wizara hii kwa sasa, kama kuna wizara tunaamini sote unatusaidia kwa kiwango kikubwa, ni wizara yetu hii. Ni ukweli usiofichika. Hata miradi tunayoitekeleza wakati mwingine huwa tunafika tunapata mkwamo mkubwa. Kabla ya kwenda kwa Mheshimiwa Rais huwa tunaanzia kwako. Lakini yanapokwama, hata kabla ya sisi kusema, wewe umekuwa mstari wa mbele kutuambia sasa twendeni tukakwamue hapa tulipokwama.
Wapo wanaokuwa na tamaa za afisi, lakini nataka nikwambie mheshimiwa, kwa waziri huyu tuliye naye, katibu mkuu huyu na makamanda hawa, nchi hii inahitaji kulindwa na wana mapinduzi. Nchi hii inahitaji watoto wa Afro Shirazi na TANU.
Mheshimiwa, ujenzi huu wa jengo la afisi ya makao makuu ni muhimu kwa maafisa na wapiganaji wa chuo cha mafunzo, lakini pia ni kielelezo tosha cha kuzienzi na kuzithamini kivitendo fikra na maono ya Rais wa kwanza wa Zanzibar na jemedari wa mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 1964, Hayati Sheikh Abeid Amani Karume, katika kuwawekea mazingira bora wafanyakazi hususan askari wenye jukumu la kulinda amani ya nchi.
Neema ziendelee.